Niwakaribishe tena kwa moyo mkunjufu kabisa katika episodi ya 317, burudani safi kutoka The Red Lion, sauti za wafalme, Top in Africa. Hii ni sauti ya Mfalme Msati, mwana wa Singida, baba la baba Simba, nikizidi kurindima katika episodi 317 hii hapa, twende sambamba. E bwana, hapa ndipo tulipoishia katika episodi ya 316. Hii hapa ni 317.
साहब की आंखों में एक बार सच्चाई देखने की कोशिश करो। अगर उसके बाद भी थारे को लगे कि उनकी खुशी मारे
Binti alimwambia nataka nikuagize, nenda kwa Ayani, nenda kayatazame macho yake.
तो मैं उनकी भी बिना।
Kama macho yake yatakuwa yana furaha baada ya mimi kwenda mbali pamoja na yeye, mimi nitaondoka na hutoniona tena katika maisha yake.
बोलो।
Sema, uko tayari?
चुरा रही हूँ ना।
Uko tayari kwenda kutafuta ukweli kupitia macho ya mtoto wako?
मैं सच्चाई पहले से।
Nenda kaangalie macho ya mwanao kwanza mapema. Kama macho ya mwanao yana furaha baada ya mimi kuweza kuondoka, basi nitaondoka na hutoniona tena katika maisha yako, na sitokuuliza swali lingine lolote.
और अंकल जी पर एक एक में मुश्किल होवेगा।
Mimi nitasepa,
हर कदम पर मारे को
mimi nitaondoka, sijakataa, nitakwenda kutafuta maisha yangu. Vipi kuhusu mwanao, atakuwa salama?
सब सहूंगी। माट साहब के खातिर मैं थे लोगों की नफरत को प्यार में बदल कर रहूंगी।
Labda niseme kitu kimoja, Ayan mtamsababishia kifo kutokana na upendo aliokuwa naye katika moyo wake, mtakwenda kuleta shida nyingine.
सबके सामने से दूर ना होवेंगे। माट साहब का हाथ कभी ना छोड़ूंगी। उनका साथ देने का जो वादा किया है ना, उसे मैं मरते दम तक निभाऊंगी।
Binti alimwambia kwamba Ayani alishawahi kuniahidi na akaniambia kwamba yeye ni bora kwangu kuliko chochote. Sasa naomba tafadhali katafute ukweli kwanza kabla yoyote. Mama akabeba fedha akarudi nazo ndani.
जानू, मैंने कुछ ज्यादा ही बोल दिया माता
Binti alikamata picha ya Mungu wake, anasema wewe ndio kila kitu kwangu na wewe ndio kila kitu kweli.
छोड़। मैं जब मैंने माट साहब को अकेला छोड़ दिया ना तो वो बिखर जावेंगे।
Sawa, kama mimi kuondoka kumwacha Matsa peke yake ni jambo ambalo sawa, basi haina shida, mimi nitaondoka. Lakini najua hatoridhika mimi nikienda mbali na yeye,
सबका हाथ थामे रखने की
kwa sababu nimemkabidhi kila kilichokuwa cha kwangu mikononi mwake.
बार को फिर
Basi nakuomba tafadhali nitendee mema haya ambayo ninakuomba.
हमारे साथ रहना
Naomba unibakize mimi na Matsap muda wote ule, awe ni wa kwangu, kwa sababu ndio umenichagulia kwamba yule ndio mume wangu wa ndoa.
होने वाला।
Asante Mungu wangu. Ayani yuko zake huku katulia zake tu, ala hana hata pressure.
इस family business पर तुम्हारा कोई हक नहीं।
Anakumbuka maneno ambayo baba yake alimwambia.
दखल करना।
Alimwambia kwamba kuanzia sasa hautokuwa msimamizi wa mali za familia.
Ayan,
Binti alikuja na mita Ayani.
Ayan, तुमने ये बात मुझे पहले क्यों नहीं बताई?
Ayani, kwa nini kuniambia jambo mapema? Jambo gani?
लिए तो मुझे ऐसे लगा
Sasa huku upande wa pili mama pamoja na baba, sasa shughuli ni nzito.
तो bag
Mama anasema kwamba mimi nilikuwa nahisi kwamba binti yuko hapa kwa ajili ya fedha. Nimempa fedha na amezikataa na amesema niondoke nazo. Nikamuuliza yani yuko na furaha kumwacha?
कि मुझे मेरे बेटे की कोई परवाह नहीं है।
Yeye hajali, hana chochote kuhusu mtoto wangu. Yeye sio fedha.
बड़ी बड़ी बातें करके गई,
Sasa unataka kuniambia kwamba huyu binti hapa yeye anachotaka ni kitu gani?
कोई जरूरत
Kama nampa pesa hataki, sasa faida ni nini?
लड़की से हार मानकर वापस आ गई तुम।
Sasa kwa nini alirudi hapa tena?
था
Akamba nimeshampatia fedha.
रकम in fact
Nikazungumza naye, lakini bado kagoma, akasema kwamba yeye hataki fedha, hataki chochote.
लेकिन उसने साफ मना कर दिया।
Kanieleza vizuri. Kakueleza nini?
ये क्या कर रहे हैं आप?
Sasa unafanya nini?
गुस्सा आपकी सेहत के लिए अच्छा नहीं है।
Unafahamu kabisa afya yako jinsi ilivyo, alafu ukishikwa na hasira nini kitakachofuata?
जा रहा है तत्पर उस लड़की के बाबा से बात करने, जैसे कि उसे कुछ फर्क ही नहीं पड़ा है कि मैंने उसे बिजनेस से बाहर निकाल दिया है।
Anasema mimi nimemfukuza yani biashara. Unasema hivi?
आपने अयान को बिजनेस से निकाल दिया?
Umemfukuza yani kazi?
क्यों?
Kwa nini?
ये सब करने से पहले आपने
Haya mambo umekwenda kuyafanya bila kunishirikisha, lakini kwa sababu gani?
यही कि बाबा ने तुम्हें बिजनेस से निकाल दिया है
Ya kwamba baba amekufukuza nje ya biashara, kwa nini kuniambia mapema? Lakini yani
और मुझे अभी पता चला है।
Ungenieleza basi kwamba umefukuzwa kazi na baba, kwamba sio msimamizi wa mali tena za biashara, msimamizi wa biashara tena.
उनका है होगा कि कौन बिजनेस में रहेगा और कौन बाहर।
Akama sasa nikwambie nini? Mimi sitaki kujua chochote ambacho kinachoendelea kwa sasa, kwamba nani atakayekuwa msimamizi, nani yuko hivi, mimi sitaki kujua.
मैं तुम्हारी मेहनत की वजह से
Anasema lakini kumbuka ni jambo la muhimu sana katika upande wa maisha yako hili.
बहुत अच्छे से जानती हूँ।
Ninastahili kujua.
तो ऐसा बिल्कुल नहीं करने दूंगी। मैं बाबा से बात करूंगी।
Niache nikazungumze na baba.
वैसे तुम इस बारे में जानती कैसे हो?
Wewe umelijuaje hili jambo mapema sana kabla?
I forgot.
Ndio, kwanza wanne nikuulize swali.
तुम्हारी मॉम तुम्हें सब कुछ
Wakati mama yako ndio chanzo cha mambo yote haya na ndio aliyomshawishi baba yangu kwamba nifukuze kazi katika swala la usimamizi wa biashara. Alafu tunakuuliza swali, umejuaje ili iweje? Wakati wewe ni mama wa mtoto na mama yako amekushirikisha.
नहीं था Savita,
Anasema ndivyo ilivyokuwa Savita. Kanika akaniambia kwamba hatuna sababu ya kuendelea kuwa na msimamizi wa mtu ambaye tayari kashamwacha mtoto wake.
इस बिजनेस का सबसे important
Na unafahamu kabisa kwamba mimi na Kanika ni partnership katika masuala ya kibiashara.
बहुत।
Tukakubaliana, tukashauriana, tukaona ni jambo la kheri, ni jambo la sawa.
Ayaan, तुम्हें क्या लगता है कि अगर मुझे ये बात पहले से दे
Hivi yaani unafikiria nini? Kwamba baada ya kulijua hili jambo mapema basi mama yangu ndo kaniambia?
बताया? Ayaan, तुम्हारे साथ मैं नाइंसाफी नहीं।
Ayan, hebu naomba tuachane na masuala kama haya. Hauna sababu kataa kunieleza mengi kiundani kuhusu hili swala.
Mom से मैंने बात कर लिया। इत्तरपुर से लौटने के बाद तुम फिर से बिजनेस ज्वाइन कर सकते हो और बाबा से मैं बात करूंगी।
Anasema kwanza mama kanieleza mapema sana. Umesema kwamba unataka kuondoka kuelekea Itarapuri, si ndio?
फालतू किया है मुझ
Lakini kwanza kabla ya yote naomba nizungumze na baba kabla mambo mengine yajaendelea.
नहीं Ayaan, मैं अपने किए पे बहुत ज्यादा शर्मिंदा हूँ।
Anaambia angalia yani, mimi napata wakati mgumu sana kwako kwa sasa hivi ujue.
साथ गलत और तुमसे अलग होने का डिसीजन मेरा है, तो मैं तुम्हें सजा कैसे दे सकती हूँ
Kumbuka maamuzi ya kuachana mimi na wewe, maamuzi yamekuwa ni ya kwangu. Sasa kwa nini kuadhibu?
कि मैं तुम्हारे और फालतू के साथ इत्तरपुर आ रही हूँ।
Kwa sababu kuna kitu ambacho nimekiamua.
टिकट्स भी करवा।
Nimeona kwamba wewe pamoja na mimi na Faltu tuelekee wote Itarapuri. Akaambia unasemaje wewe? Ukafanya nini sasa huko?
तुमसे रिश्ता टूटने के बाद मैंने सोच लिया कि मैं बिजनेस में जुड़ना चाहती हूँ।
Anasema baada ya mimi kuweza kuachana na wewe, nimefikiria, nimeona kwamba tuungane tu katika masuala ya kibiashara mimi na wewe.
क्योंकि
Kwa hiyo safari ya kuelekea Itarapuri, basi nataka tuende pamoja mimi na wewe.
मुझे और तुम वहां रहोगे तो मेरी हेल्प भी कर सकते हो। तुम तो वहां की मार्केट स्टडी करके आए थे ना। Please don't mind Ayaan,
Najua huko tutakapoelekea tutakuwa tuko pamoja kwa kila kitu.
तुम करो, मैं बस बिजनेस का पार्ट नहीं हूँ।
मुझे ऐसा लगा कि अगर अयान को मैं बिजनेस से निकाल दूंगा उसमें थोड़ी सी अक्ल आएगी, तो फालतू को अपनी जिंदगी से बाहर निकाल देगा, लेकिन नहीं, जैसे कि वो प्यार में पागल हो गया है। इतना इररिस्पॉन्सिबल और केयरलेस मेरा बेटा हो ही नहीं सकता। इस अयान को तो मैं जानता भी नहीं हूं।
ऐसी बातें मत कीजिए Ayaan.
Baba anasema baada ya kuweza kumfukuza Ayani, kumweka mbali na biashara, nilitarajia kwamba Faltu atakaa naye mbali, lakini kumbe hakuna chochote. Yaani nimefanya kitu cha kipuzi hata ambacho hakina maana.
अभी वो थोड़ा सा
Mama anamwambia baba kwamba hicho ulichokifanya umekosea kwa asilimia kubwa sana.
कोई ना कोई तो तरीका
Unapaswa kutuliza kichwa chako na kufikiria kwanza hicho ambacho kinachofanyika kiko sahihi au kiko sahihi.
सच्चाई उसे दिखाई नहीं पड़ रही है। लेकिन वो लड़की भी अपना असली चेहरा कब तक छुपाएगी?
Binti mama anasema huyu binti bado uhalisia wake ameuficha.
और उस वक्त अयान को अपनी गलती का एहसास हो।
Na kosa ambalo amelifanya la kumfukuza Ayani, kumtenganisha Ayani na biashara ni kosa moja kubwa sana. Anaomba sasa nifanye kitu gani?
हमारे रिश्ते के लिए भी।
Licha tu ya kwamba ni hivyo, Ayani alitukutanisha mimi na wewe na tukawa na mahusiano.
बातें मत करो। और मैंने तुमसे कहा ना कि तुम फिर से business join.
Sasa huko upande wa pili binti anamwambia naomba unisikilize kwa makini, naomba unielewe sana. Hicho ninachokifanya ni kwamba nataka tuondoke wote kwa sababu tushakuwa tunafanya biashara pamoja, au unasemaje? Akaambiwa sawa. Haya, hii ni episode ya 317. Nini kitafuata?